Kaka, mara mwisho kucheka lini? Kaka, maana mara mwisho kucheka lini? Leo. Maana kuna mwingine anaweza ukamchekesha hapa akawa anakuangalia, anaenda kuchekea nyumbani. Ubongo na lori haelewi. Anafika nyumbani anatandika kitanda, anakumbuka ndo anacheka. Kumchekesha mtu kazi. Unajua sasa hivi kila mtu ana stress. Unakuta mtu amevaa suti nzuri, amependeza, lakini anaongea peke yake. Chepetepete, neno la mwisho unasikia mkopo. Chepetepete. Hatari sana. Hasa hata wanaume, unajua sometimes wanaume tunakaa huko Uswazi, unajua tukiingia toilet, unajua kuna vyoo tofauti. Kuna vyoo vya Masaki, unajua vyoo mende mwenyewe umuone yani. Lakini unakuta Uswazi mtu amevurugwa, ana hasira. Ameenda toilet anakojoa hivi, anamuona mende. Anamwangalia, hataki mkojo uishe kiasi, angalia, anamleta shit, pumbavu. Sasa mende kakukosea nini mtoto wa watu? Anamuingiza kwenye shimo, pumbavu, shit. Mende chali. Yaani unakuta mtu kavurugwa na mambo mengine, anaanzisha mambo mengine kabisa. Dada, unamjua mende? Kuna mwingine akamwambia mende simjui, sijai kumuona. Dada, unamjua mende? Panya. Lazima umjue. Na panya, of course panya, wengine wanakuta hawamjui panya, lakini panya ni mdudu fulani ambaye anachangamsha nyumba. Hivi ushai kumuona panya ametulia? Sasa panya mnaweza mkasalimiana na ndugu, mkatambulishana, panya atokei. Ila mmetulia pale, panya ndo anaanza kujitokeza. Shii, anapita kati, pa. Fala kwamba mjaniona. Baadaye wanasema hawa panya wanafuata nini? Sasa panya unaweza ukakaa kiasalasala. Mimi kuna siku nilikaa hivi na msuli wangu nasoma gazeti. Panya sasa anatafuta njia. Kapita sijui kaona njia, kaingia kwenye msuli pa. Panya anataka kutoka na mimi nataka nimtoe. Panya anaona shimo, anajua shimo lake, anamwambia hili sio shimo lako. Panya kakaza. Panya nimefanya fanya hivi bado kaganda. Nikasema huyu atanitania huyu, ngoja nimbane kwenye mstari wa ikweta. Nasikia pi pi, nikamwacha chwa. Hata wewe kuweza. Sometimes tunaishi na panya, kuna vituko sana. So kama panya wa nini huko wa Mikocheni. Unajua nimeona panya Mikocheni, panya mweupe. Mpaka unasema huyu panya sungula. Anakula vizuri panya. Hata paka, unaona paka wako tofauti na huko. Paka wakula anaweza akakaa kwenye nini coach. Anachezea nini remote. Paka. No. Anawasha TV. No. Yaani wewe mgeni ukija unasema hiyo ndio mwenye nyumba nini? Sasa panya la vikindu umelikuta panya limekuangalia hivi. Au panya lilikuta mbali na kuangalia kama yeye ndio linatoa bili na haya. Na huwezi kumwambia go au come, hajui. Wamwambia toka hapo mbao. Na hata akilia, oh, unaona mapaka yetu akilia nyuma huko, utasikia leo anakufa mtu. Yaani unaanza huu paka anakuwa anaita mtu. Paka eleweki. Hatari sana. Hatari sana. So sisi mazingira, mimi napenda sana watoto wa Masaki na hata watoto wa Uswazi sometime. Mtoto wa Masaki sometime unaweza kukuta analinga chakula. Nimemkuta mtoto mmoja anabembelezwa chakula, kuku. Kaka, kuku unamjua wewe? Lakini yule mtoto anaambiwa kula, mtoto hataki. Mimi sitaki. I'm not just anapigiwa babake. Dari, mtoto hataki kula. Kwa nini hataki kula? Mfanyie check up. Yaani mtoto anafanyiwa check up. Yaani asomi check up, aongee na wenzie check up, hakai vizuri check up. Paka padri kaja kumsomea, mtoto ndo anakula. Mamangu anakuambia mara moja tu, Pepe kula. Na sio kuku, ugali wa doma umeweka hivi.
Utanila nini? Akwamba Pepe kula. Sasa wewe usile. Unaandaliwa kofi. Unajua kofi, unajua kuna kofi na bata. Sasa hilo bata unapigwa moja pa! Shetani mwenyewe anatoka na kakuli. Anasema kama mama akampiga mwanae hivi, mimi nani? Nikae kwenye kichwa cha mtoto. Anakaa kule na anakuambia unalo. Wewe fa mchezo nini? Mtoto unakuta mtoto anadeka, Mtoto hana time ya kudeka. Na mimi nakwambia hata maongezi, kwenye maongezi utakuta Kiingereza kingi. Na hii sio wao tu, hata huku unakuta masista dunu nini kama huyo anaweza kaenda red carpet ama hapo interesting already, already as the computer already, apoteze simu. Ndio utajua Kiingereza kimo ama kimo. Jamani, nimeweka Tecno hapa, iko wapi jamani? Hivi nyinyi hivi kwani mna akili kweli? Wanasema huyu alisema sasa naona Kiingereza kwenye shida mama akikaa. Yaani ukitaka kumuona Mswahili apate shida, Kiingereza kinasepa.